Mimi bila sekta binafsi sio waziri. Sasa lazima tutembee pamoja, sekta binafsi. Kule Uturuki wapo akina nani? Je, local content unayosema hapa mkuu wa mkoa na sisi tuwepo na mtu wa sekta binafsi umesema local content, tuko tayari wa Tanzania? Okay, hiyo sasa ni ndugu yangu wa sekta binafsi. Mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Nyinyi utayari wenu uko wapi? Tunataka ili jambo liishe. Tunaposafiri pamoja, ni juzi tu hapa nilitoka kusema na nikaona watu wamenipiga piga, nikasema mimi niko hapa kupigwa ili kumlinda rais wangu. Tunafika sehemu, ndugu zangu wa sekta binafsi, tunaona Watanzania wanalalamika bei ya bidhaa zimeongezeka sokoni. Kwa nini? Kwa sababu tumewaruhusu watu wachache wakae watupangie, leo tunataka kuzalisha saruji kiwango hiki na tuuze kiwango hiki. Lakini kama sekta binafsi tungekuwa sisi ni tuko tayari kwenda tukajenga viwanda vya kutosha, hawawezi kutukusanya wote wakatupangia bei. Na hilo ndio jukumu la wizara yangu, na hilo nitasimama nalo. Upandishwaji wa bei usiokuwa na msingi, hapana. Lazima tuwe na justification. Kwa nini Watanzania walipe bei kubwa? Tutafika huko, tutakuwa na nguvu hiyo pale ambapo sekta binafsi tutakuwa tumefanya kazi kwa pamoja. Tunakaa mezani, tunatengeneza ramani yetu. Kwenye viwanda vya mafuta tunataka wangapi waingie hapa, watuwezeshe. Tuzalishe kwa ajili ya taifa letu, tuzalishe kwa ajili ya kuleta fedha za kigeni, kwa sababu uwezo wa wakulima wa Tanzania kuzalisha upo, lakini sisi hatujawa tayari. Sasa ndugu yangu, naomba twende tusafiri pamoja ili tuweze kuwawezesha Watanzania mnyororo mzima wa thamani wa mazao yetu ya alizeti. Mkuu wa mkoa umesema karanga tunazo za kutosha kule Mpwapwa, yote tuitengeneze hapa kwenye eneo letu ambalo tunakabidhiana siku hii ya leo. Ndugu zangu, Dodoma kama makao makuu ya nchi, unazo fursa nyingi za kuvutia uwekezaji na imejidhihirisha. Mkuu wa mkoa akasema vizuri sana hapa, na tayari maeneo ndio haya mmeshayatenga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu pokee. Tunaanza na hizi 1500, lakini hata kule Msalato hatutawaacha, sisi tuko na nyinyi. Hata kule Mpunguzi hatutawaacha, tuko na nyinyi. Tunataka tutengeneze jiji hili ambalo ni jiji linalochipukia liwe ni jiji la kisasa, jiji la viwanda, jiji ambalo limejitosheleza. Reli yetu ya kati inapita hapa, inaondoka na mazao yetu ambayo tumewawezesha wakulima wetu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, kwa hili kaa tayari ili tuweze kufanya kazi zetu hizi kwa pamoja. Kabla sijahitimisha, niongee na ndugu zangu wa Mamlaka ya Maeneo Maalumu kwa Uzalishaji wa Mauzo ya Nje EPZA na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania, ambao kwa pamoja tuko ndani ya wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara. Ni jukumu letu kuhakikisha tunaishirikisha sekta binafsi, kuhakikisha tunawaita, tusisubiri wao waje, sisi tuwatafute wako wapi, anani anataka kufanya nini, kipi tulicho nacho, kipi ambacho hatuna, na tutafute jinsi ya kukipata ili tuwawezeshe kufanya kazi yao. Ni muhimu sana tukawaandalia mazingira bora ili waweze kufanikiwa. Eneo hili ambalo tunalikabidhi leo kwenu mamlaka, eneo hili litahudumia sio mkoa tu wa Dodoma, ni kanda hii ya kati, kwa sababu hatuna eneo kama hili, ni kanda ya kati. Sasa kwenye maeneo haya, na tunapoongelea wawekezaji, tusiwaongelee hao wa hapa juu viwandani tu, lazima tushuke na kwa wakulima wetu. Tunaposema wakulima wanatakiwa kuzalisha alizeti, mkuu wa mkoa ameongelea hapa kuhusu mbegu bora. Je, wakulima wetu wanajua mbegu bora ni zipi na zinapatikana wapi?
Sababu sisi tupo kwenye mnyororo mzima wa thamani. Sisi ndio wa kumtafuta mwekezaji wa kuzalisha mbegu iliyo bora kwa ajili ya mkulima wetu, ili atakapozalisha ile mbegu ituwezeshe sisi kupata bidhaa ambayo ni halisi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuanzie kote huko tuweze kufanikiwa.
Kwa hiyo tukileta hapa leo EPZ ikitake off, kila mmoja hapa ni legacy yake. Kwa sababu watu wanajiuliza kila siku, mbona ile EPZ ya Dar es Salaam huwa haihami? Mbona haiendi kwenye zone? Kwa mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri na timu yako, kwenye swala la viwanda tutakuwa ni watu wa mwisho kuwaingiza kwenye aibu. Na tarehe 17 tunapoanza kuzungumza mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, hata katibu mkuu au waziri, najaribu kuimagine kile kipindi cha Vumilia Mwasha unacho kile kipindi kianza kama mzaa, bali leo ni moja ya vipindi ambavyo vinapata followers wengi, kile cha uwekezaji. Sasa anakuja kuzungumzia EPZ. Hata tukienda kwenye showcase ya Dubai Expo tuna cha kusema. TPSF wakionana na Balozi Kairuki kwa Wachina tuna cha kusema. Wakienda Uturuki tuna cha kusema. Na kwa kweli kwa inatuumiza sana, wawekezaji wanakuja, Dodoma ni makao makuu, lakini unaona wanagawanyika kwenye mikoa kule wanaenda. Sasa hata tukiwaleta hapa tunawapeleka wapi? Kwa sisi tuko tayari Mheshimiwa Waziri, na nikuhakikishie personally mimi ni passion yangu sana sana. Na Mheshimiwa Waziri, eneo la pili ambao utatusaidia kwa sababu ni uwekezaji, sio la kwako sana, lakini utatusaidia. Tutakuwa na miradi mingi hapa Dodoma. Portion ya kujenga kipande kile cha standard gauge, bomba lile la mafuta, uwanja wa Msalato. Ungetusaidia kwenye sheria ya uwekezaji. Anapokuja mwekezaji mkubwa anajenga mamiradi makubwa kama hayo, loko wetu sisi wapate stake kwa mujibu wa, sio kuombewa. Kwa maana ukija, hebu msub contract local, ili wakimaliza ile miradi watu wetu ndani wamejenga uwezo. Hii miradi yote mikubwa inayofanyika Tanzania, hebu Watanzania wawe subcontracted. Tu subcontract kwa Watanzania baadhi ya miradi kwa ajili ya kujenga ile skiza ndani. Lakini kwa Dodoma, Mheshimiwa Waziri, huko nyuma ukisoma kwenye makabrasha, Dodoma ilikuwa na sheria yake ya uwekezaji kama makao makuu. Aidha ilikuwa abused ikaondolewa, lakini ukisoma kwenye makabrasha wakati Dodoma inaanzishwa kuwa makao makuu, kulikuwa na special package yake ya uwekezaji. Kwa ukiona namna ya kulifua ukatusaidia, sisi tungetamani sana miaka 10 ya Mheshimiwa Rais Samia tuweze kushowcase eneo la uwekezaji, viwanda na biashara. Na sisi amezungumza hapa mkurugenzi wa EPZ, TARURA tunataka watreat hili eneo kama mtaa, RUWASA watreat hili eneo kama mtaa, na watu wa TANESCO watreat hili eneo kama mtaa, kwa sababu vitu vingine tunajicomplicate tu. Eke 1000 tunaanza kusema unajua kupeleka umeme, maji na barabara bilioni 2. Jiji tuna TARURA, tuna RUWASA, na kwa kweli jamani, mwezi wa kwanza tunapoanza maandalizi ya budget ni lazima miundombinu ya hapa izingatiwe. Na kwenye nane nane nilizungumza 2017-18, Tanzania ina wanafunzi milioni 14. Wanafunzi milioni 14 wa Tanzania ni sawa na nchi zaidi ya 10 Afrika. Kwa sababu kuna nchi za wanafunzi watu 300,000, milioni 1, milioni 2, Namibia wako 1.8 milioni. Botswana wako under 5 million. Ina maana wanafunzi wa Tanzania unaweza ukawaplace kwenye nchi zaidi ya 10 Afrika. Wale Jamhuri ya Chad waitufunga wako 900,000. Komoro hawafiki milioni 3. Kwa ninachosema Mheshimiwa Waziri, tukiinvite tu mwekezaji kwenye textile, Profesa Kalala, uniform tu. Yaani vile vitambaa tu vya shule za wanafunzi wa Tanzania. Just we are 14. Yaani soko tuna wanafunzi is a market of itself.